Ya kushiriki kule Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaifahamu New Life in Christ tangu New Life Crusade. Amen. Kwa hiyo tuendelee kutiwa moyo kufanya kazi hii ya Mungu ambayo ametuita, na mimi kwa nafasi niliyopewa leo kwa dakika chache nimepewa kutafakari somo linaloitwa ushirika wa kawaida na ushirika wa Roho Mtakatifu, na somo ambalo tumepewa na kutoka kitabu cha Wafilipi mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza tu unasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, ikiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho Mtakatifu, ikiwako huruma yoyote na rehema. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi ya kuja mbele zako. Naomba useme nasi kwa lugha nyepesi na sisi wote tupate kuelewa. Amen. Wapendwa, kichwa tulichopewa ni kuzungumza kuhusu ushirika wa kawaida, lakini na ushirika wa Roho Mtakatifu, na mimi nitajikita zaidi kutokana na taaluma yangu kwenye ushirika wa kawaida na sehemu kidogo kwenye ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tunafahamu na tumekwisha kusikia neno ushirika ambalo lina maneno mbalimbali yanayoendana na ushirika, ambapo kuna ushirika tunafahamu, kuna ushirika wa vyama vya ushirika wa kuweka na kukopa, vyama vya ushirika vya kilimo na mazao, lakini pia kuna vyama vya ushirika na kuna mashirika. Yote yanajengwa kwenye neno ushirika, na ambapo maana yake kubwa ni mahusiano kati ya watu ambayo yanajengwa na lengo au madhumuni maalum au kitu wazungu wanasema common bond, dhamana unganishi. Kwa mfano hapa tunao ushirika wa New Life in Christ, na kinachotuunganisha hapa ni kwamba ni Wakristo ambao tumeokoka na tunampenda Bwana Yesu. Ndio ushirika ambao tuko nao. Lakini katika ushirika huu tulionao tuna aina mbalimbali za ushirika. Na ushirika wa kwanza ni ushirika wa kifamilia ambao wengi wetu tunafahamu kwamba mimi ni baba, mimi ni mama, mimi ni kaka, mimi ni dada, na kwa maana hiyo tunatengeneza ukoo. Basi ule ukoo kwa sababu ya DNA au damu fulani tunakuwa ushirika mmoja. Lakini eneo la pili ni ushirika wa kitaasisi ambao wengi wetu tunashiriki katika namna hiyo, kwamba kuna mashirika ambayo ni mashirika ya kazi, kuna mashirika ya pamoja, lakini pia sisi kama New Life in Christ basi ni ushirika wa aina moja ambapo tunakuwa na malengo yanayofanana. Kwa mfano kwenye New Life in Christ hapa Arusha kuna malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea kwa mwaka, na hayo malengo ambayo tumejiwekea kwa mpango wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano yanatuleta pamoja na yanaunda ushirika. Taasisi ambazo tunafanya kazi ni shirika fulani fulani. Ndio maana kuna mapokeo ya madhehebu, ni aina ya taasisi. Kila taasisi na madhehebu na mapokeo yake, na kwa namna hiyo tunazo ushirika wa kitaasisi. Lakini jambo la tatu, tunao ushirika wa kiimani ambao kuna makundi mawili. Sisi tunaomwamini Yesu Kristo na Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kuna wale wenzetu ambao wanaamini vitu nyingine. Ndio maana unakuta kila mwisho wa mwaka wanaenda mahali wanafanya ibada fulani kwa shirika mbalimbali. Akifariki mtu wanaanua tanga, wanachinja kitu fulani, wanamaliza shirika zao pamoja. Lakini sasa hivi pia tulikuwa tunajadili juzi juzi hapa kwamba kulikuwa na mtu anasema watu wengi ambao kuna watu ambao kila kwenye familia zao kuna aina fulani ya udhaifu ambao unatokana na mafanikio fulani fulani ya kibiashara ya sadaka ambazo wanatoa. Kwa hiyo kuna shirika mbalimbali ambazo za kiimani ambazo watu wetu wanashiriki na Wakristo wanashiriki. Na wazungu wanasema your network is your net worth. Tunaweza kujua thamani yako kwa aina ya watu ambao una ushirikiano nao. Maisha yako yanatokana na aina ya watu ambao una ushirika nao. Kuna watu ambao unashirikiana nao ndio Wanaweka aina ya matukio uliyo nayo kwenye maisha yako. Kwenye vitabu vya mizania vya kupima utajiri wa mtu, kuna kitu tunakipima kinaitwa goodwill. Ukimtuma mtoto leo hapa, nenda kaniletee soda, usipomwambia soda atakuletea Fanta Orange. Maana yake bidhaa ile imeshajenga goodwill kwa watoto, wanajua kwamba aina ya soda ni Fanta Orange. Na sisi kama Wakristo, Petro watu walimwambia wewe unatembea kama bwana yule, akasema hapana. Mwingine akamwambia unaongea kama yule. Kwa maana yake ushirika wa Yesu na Petro ulifika mahali mpaka Petro hata kuongea kwake kunaonyesha ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo maana yake ushirika ulionao unaweka alama kwenye maisha ulionayo. Na tunachotaka kutafakari leo ni kwa namna gani unachagua watu wa kuweka nao shirika na ni kwa namna gani unaongeza ushirika wako na Roho Mtakatifu, ili tunapokuona tuone kwamba una ushirika na Roho Mtakatifu na si mtu mwingine. Yesu anasema vipofu wawili hawawezi kuongozana wakafika. Kwa kama kwenye aina ya shirika ulizonazo kuna aina ya vipofu wengi, maana yake na wewe utakuwa aina ya kipofu mwingine. Wazungu wanasema nionyeshe marafiki zako ili nikwambie tabia yako. Sasa sisi ndani ya New Life in Christ, walioanzisha hii New Life in Christ walikuwa na malengo makubwa, na hayo malengo ndio yanaleta ushirika wetu. Na sisi kwa namna moja au nyingine, kwa kizazi hiki ambacho tumepewa cha kutumika, tunahitaji kuboresha ili tuweze kuona aina ya shirika tulizo nazo. Kwenye kitabu cha Wafilipi ambacho tumesoma, tunaona ziko faida za kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu au ushirika kama wa Kristo. Faida ya kwanza, kunapatikana faraja. Ushirika huu tulionao wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu unatupa faraja wakati wa dhiki, unatupa faraja wakati wa taabu. Na ndio maana sisi tunatafakari leo kujaribu kuona namna gani sisi kama Wakristo na kama wana New Life in Christ tunaweza kusogea karibu kupatikana faraja. Lakini hata shirika zetu za kawaida, kwa mfano ushirika wa ukoo, unapopata changamoto ya kifamilia, ukoo ndio unakuwa eneo la kwanza la wewe kupata faraja. Lakini faraja ambazo wanatoa wanadamu ni faraja za kawaida kabisa. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu kwetu, ambaye anaweza kutupa faraja ya moyo. Na ndio maana ni muhimu sana tusiache kukutanika katika namna hii ambayo tunakutanika kila wakati, ili kuweza kujenga faraja za kufarijiana sisi kwa sisi. Lakini faida ya pili ni kupata matulizo. Na tunapopata matulizo, kuna aina nyingi za matulizo ambazo tuko nazo, na ushirika huu tulionao unaweza kutupa matulizo ya kutatua changamoto ambazo tuko nazo. Tunazo changamoto nyingi kwenye maisha yetu, na ushirika tulionao unaweza kuwa na njia muhimu sana ya kutusaidia kupata matulizo ya maisha yetu. Na matulizo yetu ni kutatua changamoto ambazo tuko nazo. Mimi naweza kutoa mfano. Mara nyingi ambapo kwenye jamii zetu hizi za watu ambao bado uchumi wetu ni uchumi wa kati, misiba, shughuli zetu za harusi tunazifanikisha kwa michango ya ndugu na jamaa.
Na jamii zetu bado zinatekeleza mambo haya kama na wewe unatekeleza. Kama wewe uchangie harusi za watu, ukiwa na ya kwako watu watachangia, si ndio? Ukiwa na msiba kwenye jamii zile ambazo bado zinamiliki zile mila za kale kabisa, kama huwa huendi kwenye misiba ya watu wengine, msiba ukitokea kwako na watu hawata kuja kwako. Kwa maana hiyo ni kwamba hizi shirika ambazo tuko nazo, whether za Roho Mtakatifu, whether za kikanisa, whether za kiimani, whether za kikawaida kwenye taasisi zetu, zinatusaidia sana kupata matulizo. Na mimi ningependa kutafakari maeneo machache kwenye ushirika ambao New Life in Christ tunaweza kufanya. Jambo la kwanza ni ushirika wetu katika kufarijiana sisi kwa sisi. Biblia inasema msiache kukutanika kama ilivyo kawaida ya watu wengine. Na mimi naamini kabisa sisi kama New Life in Christ tunaweza kuendelea kutulisha ushirika wetu kwa kutulizana na kupeana faraja sisi kwa sisi. Umuhimu wa sisi kukimbiliana pale kunapokuwa na matatizo, pale kunapokuwa na mambo ya furaha ni jambo la msingi sana. Jambo la pili ambalo nafikiri tunaweza kulifanyia kazi kama umoja na kuweka tija katika umoja wetu wa New Life in Christ ni utekelezaji wa miradi ya pamoja. Tunapokuwa na miradi ya pamoja ambayo inaweza kutuwezesha kuboresha hali yetu ya fedha, tunakuwa na neema zaidi na tunaweza kutatua matatizo ya kwetu zaidi, na watu wengi wanaweza kuona furaha kuwa na ushirika ndani ya New Life in Christ. Jambo la tatu ambalo tunaweza kufanya kwa pamoja ni kuanza kufanya uwekezaji kwa ajili ya vizazi vijavyo. Wapendwa wa Kristo, ukweli wa mambo ni kwamba tunakoelekea mbele ya safari, kama Yesu atakuwa hajarudi, kunalo changamoto kubwa sana ya ajira ya vizazi vinavyofuata. Sisi kama wazazi, sisi kama kizazi hiki ambacho tunacho, nao wajibu mkubwa sana sana wa kuandaa matokeo na uwezo wa kujibu changamoto kwa watoto tulio nao. Biblia inasema mtu mwema huacha urithi wa wana wa wanao. Sisi kama Wakristo tunao wajibu mkubwa sana wa kujipanga kujibu changamoto ya kifedha na ya ajira ya watoto ambao tunawaacha. Na ushirika huu wa New Life in Christ unao sehemu kubwa ya kufanya. Sasa tumeweza kujenga jengo letu, tunaweza kumalizia jengo letu, lakini pia tunaweza kuanzisha miradi midogo midogo ambayo kesho na kesho kutwa watoto wetu watapata ajira ya kufanya pale. Lakini pia tunao wajibu, watu wengi, makampuni mengi ya karne ya 19 yalianzishwa na wapendwa kama sisi, ambayo yamekuwa makampuni makubwa sana kwenye karne hii ya 20. Na sisi kama Wakristo ambao tunajua tuna nafasi, Mungu ametupa neema ya kufanya, tunao wajibu wa kutengeneza miradi ya namna hii. Na miradi ya namna hii si lazima ianze na fedha nyingi. Tunao uwezo wa kuanza kidogo kidogo, na kwa mantiki hiyo tukaweza kufikia malengo makubwa zaidi. Na kwa kuanza sisi, vizazi vijavyo vitakuja vitarithisha. Sisi kama umoja, lakini sisi kama familia mmoja mmoja, baba, mama, mtoto, ni kwa namna gani ambavyo tunajiandaa kwa wakati ujao katika changamoto ambazo zitakuwepo za kiuchumi au za Siasa katika nchi yetu ni jambo muhimu sana. Vizazi vingi vilivyokuta angalau kuna vitu ambavyo vimeachwa na wazazi vimeweza kukimbia vizuri kwenye nyakati hizi za uchumi kuliko wale ambao hawakukuta kitu kabisa. Ni kweli kabisa vijana wanatakiwa kuandaa vitu vyao, lakini sisi kama wazazi tunao wajibu wa kuweza kuwasaidia. Jambo la tatu, jambo la nne la umuhimu sana katika ushirika wetu huu, katika ushirika wa kawaida, ni kujaribu kuanza kutengeneza utaratibu wa kuhamisha uzoefu, elimu na Yesu ambaye tumemjua kwenda kwenye kizazi kinachofuata. Kwa bahati mbaya sasa tunayo jamii ambayo haina uingiliano kati ya kizazi ambacho cha watu wazima na kizazi cha vijana. Wazungu wanasema mentorship program. Lazima tujenge utamaduni, pamoja na kwamba tunafanya fellowship, pamoja na kwamba tunawahimiza watu kuja, lakini tunahitaji sisi kama New Life in Christ kuanza kuandaa utaratibu maalum wa kurithisha elimu na utunzaji wa mali, fedha, familia kwa jamii inayofuata, ili ushirika wetu huu, kizazi hiki ambacho kiko hapa kikiondoka, kuwe na kizazi kingine ambacho kitashika wajibu tulionao. Juzi tulikuwa kuna semina mahali ya vijana, tulikuwa tunazungumza kwamba wangapi ambao nyumbani kwao wanapata nafasi ya kusoma neno jioni. Namba ilikuwa ndogo sana. Nikauliza swali linaloendana na hilo, wangapi walifundishwa tabia ya kutunza fedha zao na wazazi wao? Namba ikashuka zaidi. Wangapi walifundishwa aina za uwekezaji ambazo unaweza ukazitumia kwenye maisha yako? Namba ikashuka zaidi. Sasa na mimi naona hapa watu wengi ni watu wazima zaidi, na ushirika huu wa New Life in Christ unao wajibu wa kujibu hiyo changamoto. Ni jambo muhimu sana kuwafundisha vijana wetu kwamba matokeo ya hali yako bora ya uchumi inategemea kusubiri kwa muda mrefu. Kwenye taasisi tunazofanya kazi sasa hivi, ukimzidishia mtu shilingi 10,000 mjomba, ukageuka pembeni, anaichukua anaiweka chini. Lakini mahesabu mepesi sana, ukianza kutunza shilingi 10,000 kila wiki ukiwa na umeajiriwa. Sasa hivi vijana wengi wanapata digrii wakiwa na miaka 21, 22, kwa anaweza kuajiriwa akiwa na miaka 23, 24. Ukiweka utaratibu wa kutunza shilingi 10,000 10,000 kila Jumapili kwa miaka 20, utakuwa umezidi 20% ya watu waliokuwa nao kwenye rika lako kwenye hali ya uchumi. Utaona ni 520,000 kwa mwaka, lakini kwa miaka 20 ukiweka na riba ile ya 13% unayolipa tayari umeenda mbali zaidi. Lakini pia changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hivi kama vijana ni kwamba mtu anakuwa na kipato kikubwa kidogo kuliko matumizi aliyonayo, kwamba mtu anapata mshahara wa shilingi 700,000, anakaa nyumba ya shilingi 350,000, anatumia mafuta ya shilingi 200,000, ana simu ya milioni 2.5 na milioni 3. Ukiangalia tu mahesabu hayo ya kawaida tu, tayari huyu mtu anakuwa ameshaingia kwenye changamoto za kwenye maisha. Na mimi naamini kabisa Roho Mtakatifu anatukumbusha sisi ndani ya New Life in Christ kwamba kwa ushirika huu tulionao, tunao wajibu mkubwa wa kutunza na kuhamisha Huyu Yesu ambaye tunamjua, Roho Mtakatifu ambaye tunamjua, na Mungu ambaye tunamjua, na uzoefu ambao tumeupata kwenye maisha kwa kizazi kinachofuata, ili yale mambo yanayotokea yasitokee tena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo mimi nimepata nafasi ya kuzungumza hapa kuhusu ushirika wetu na Roho Mtakatifu na ushirika wa kawaida, na ni ombi langu Mungu atuwezeshe sisi kuendelea kutunza umoja huu ambao tumeitiwa kuwa nao. Lakini pili, sisi kama ushirika tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango cha juu, ili jamii ambayo inatuzunguka, Wakristo tulionao na vijana tulionao waendelee kurithi kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asanteni sana na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi ya kutafakari maneno yako. Tunaomba useme nasi pamoja nasi, ututunze na kutulinda katika jina la Yesu Kristo.